Haleluya! Nataka nizungumze kwamba ukitaka kifo basi ishi kwa haki. Yaani mtu yoyote anayeishi kwa haki au anayetenda matendo mema, huyo mtu hakwepi misukosuko mikali, huyo mtu hakwepi kifo. Lakini hatuna jinsi katika ulimwengu huu. Ukiongea utakufa, ukinyamaza bado kufa utakufa. Kwa hiyo ni heri ufe kishujaa. Mimi niweze kusema kwamba baba zetu wa imani waliopita kwenye Biblia hii walipoamua kuishi kwa haki na kutenda mapenzi ya Mungu, hapo ndipo viliinuka vikwazo vingi. Tunamsoma Petro na Yohana. Baada ya kutembea na Yesu, kwanza kuishi maisha masafi, kwanza kutenda matendo masafi, basi hapo hakukwepa vipingamizi, jela mara kwa mara, yaani huku na huku, kushikwa, kuburuzwa, kupigwa sana kwa sababu ya kushika na kutenda na kuishi maisha safi. Tunamsoma Stefano, naye alipigwa kwa mawe mpaka kifo. Ni kwa sababu aliamua kujitoa mzima mzima, kueleza ukuu wa Mungu na kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo niseme, ukitaka kuishi kwa haki kwa dunia hii tulionayo sasa, wapo wakubwa ambao wanakuambia kwa nini umeongea hili, kwa nini umezungumza hili, huna haki ya kuongea hili. Basi unafinywa kimya kimya tu. Lakini mimi nataka nikwambie kitu kwamba ni kweli tuna maumivu makali kwa mchungaji wetu Mbarikiwa Mwakipesile, namna anavyosumbuliwa. Dakika hii ninavyoongea unakuta ni kesi iko mahakamani mahali anasumbuliwa, kwa nini unaabudu, huna kibali. Lakini mimi nafahamu jambo jema, mtu inatakiwa aungwe mkono sana, tena kwa nguvu. Mfano tu mimi nitoe ushuhuda wangu. Mimi siwezi sisimame na mchungaji kwa sababu hajasajiliwa. Nasimama na mchungaji kwa wema na kazi yake kwenye maisha yangu na kwa wengine pia. Mimi nilikuwa ni mgonjwa kabisa. Mafua haya ambayo sasa mliita ni corona, kikohozi, homa za mara kwa mara zilikaa kwenye mwili wangu. Sikuwahi kuwa na furaha hata siku moja. Muda wote nilijawa huzuni, muda wote nilijawa na hasira. Sijawahi pona na hivyo hizo dawa zenu hizo. Samahani, lakini nasema kwamba sijawahi kupona. Lakini kupitia Injili na Mungu anaishi ndani yake, aliyempa nguvu ya kutufundisha wengine tuliokuwa wanyonge, leo hii tuna nguvu. Ndo Mungu huyo ameweza kunifanya dakika hii mimi niwe mzima, niwe salama, nijisikie vizuri. Zaidi ya hayo, ukiangalia huku nyuma huku kuna mahindi haya. Mimi nilikuwa silimi na nilikuwa sina mpango wa kusema labda naweza nikalima, lakini kupitia elimu ambazo tunajifunza anatuambia fanyeni kazi kwa nguvu, fanyeni ibada kwa nguvu, msimlemee mtu yoyote, utumishi wenu usije ukadharauliwa. Basi hii ni kazi yake, hii ni kazi yake, ni wema huu. Mimi nadhani serikali mngemunga mkono sana huyu ndugu, kwa sababu hatufundishi uzinzi. Kwa mfano kama mimi nikisema tu ukale wangu nikajiuze kweli, au basi niwe mporaji, amesaidia vibaka wengi, lakini kusaidia kwake huko ndo huko wanasema hii ni kazi ya polisi. Sasa kama ni kazi ya polisi, mbona vibaka ni wengi huko mitaani, mabamedi ni wengi huko mitaani? Sisi ambao tumekuja huku tumejificha, ametusaidia kwa namna hii, tunapiga kazi, tunalima, tunapanda mahindi, na ukiangalia nimefuga na mifugo, nimefuga kuku, nimefuga nguruwe, zipo nyuma ya haya mahindi huko, kupitia Injili na elimu zake. Lakini kwa wakati huu na kizazi tulicho nacho, mtu wa haki kuishi ni kazi ngumu. Naomba tusome hapa katika Matendo 17, nianzie mstari wa 2. Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimu, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato 3, akayafunua na kuyaeleza ya kwamba imempasa Kristo kuteswa Na kufufuka katika wafu, na ya kwamba Yesu huyu ninayewapasha ninyi habari zake ndiye Kristo. Wengi miongoni mwao wakaamini, wakashirikiana naye. Nitarudia, wengine miongoni mwao wakaamini, wakashikamana na Paulo na Sila, na Wayahudi waliomcha Mungu wengi sana, na wanawake wenye cheo si wachache. Na Wayahudi wakaona wivu, wakajitwalia watu kadha wa kadha katika watu ovyo wasio na sifa njema, wakawaendea watu wa nyumba ya Yasoni, wakataka kuwapeleka mbele ya watu wa mji. Hiki ni kisa cha Paulo na Sila. Lakini unaangalia Paulo na Sila walipotenda matendo mema, walipofanya vema, Wayahudi wakaona wivu, kwa sababu wengi miongoni mwao wakafunguliwa, wakafurahi, wakaamini kwamba Yesu ni Kristo. Wakaona wivu, wakachukia. Leo hii unaangalia Mchungaji Mbarikiwa namna ambavyo ametusaidia mabamedi, tumeacha ubamedi, wagonjwa sio wagonjwa tena, vibaka sio vibaka tena. Huyo ndo mtu sasa anayewindwa kwamba kwa nini unafanya haya, huna kibali, kwa nini unafanya haya, wewe una sifa, kasome. Hivi kumsaidia mtu mpaka niende kusomea? Wakubwa, naomba mtafakari sana hili, naomba muangalie mara mbili mbili kwamba hivi mtu anayefanya jambo jema anatakiwa aungwe mkono moja kwa moja, sio tena huyo ndo anaanza tena kuteswa, wewe mahakamani, wewe huna sifa ya kuabudu, wewe. Sasa angalieni basi mifano hata sisi wengine. Mimi mume wangu alikuwa kibaka, alikuwa kibaka, mume wangu alikuwa mvuta bangi, serikali ilimshindwa, na wengi wengi walikuwa ni walevi, na mara kadhaa tunakuwa tunaposti picha zao humu. Hiyo ni picha kamili. Pia mbali na hilo, mnamshuhudia kwa ubaya upi aliyotenda kwenye nchi, hata jamii inayomzunguka. Tafitini, muangalie mnamshuhudia kwa ubaya upi. Basi kama kuna ubaya wowote, hilo basi ndio inatakiwa achukuliwe sheria. Lakini kwa wema aliyosaidia makumi kwa maelfu ya watu tulio wagonjwa tuko salama leo hii. Serikali, hebu angalieni, ni kweli mtu wa haki kuishi salama sio rahisi. Nimalizie hapa katika Matendo 4 na mstari wa 13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Ni kweli elimu ya kimungu huwezi kufananisha na elimu ya dunia hii. Hawa Wayahudi wakatambua Petro na Yohana kwamba ni watu wasio na maarifa, wasio na elimu, lakini wakastaajabu ujasiri na maarifa walionayo. Wakaamua, ukiendelea huku chini, wakasema nao walipokwisha kuwatisha tena wakawafunga wasione njia ya kuwaadhibu. Yaani walipoona kwamba sasa hawa watu ni wema, wakawatisha kwamba msihubiri tena habari za Mungu. Ndio hii sasa, Mbarikiwa, usiokoe tena wavuta bangi wala walevi wala unga, wanaokula madawa ya kulevya, usiokoe tena makahaba, usiokoe tena mpaka utakapopata kibali. Mimi nadhani mtu anayefanya haki ni vema sana aungwe mkono kwa nguvu. Mungu wa mbinguni awape kuelewa sana haya. Kiko kizazi kinakuja, akipotea Mbarikiwa hamjamaliza mchezo, basi ni mwanzo wa mchezo. Mungu wa mbinguni awape kuelewa haya na kujua kwamba Mbarikiwa ni nani na kazi yake ni njema sana. Ametuokoa sisi na wewe pia mwenye hila yoyote. Fikiria mara mbili mara tatu na chunguza sana, usifanye maamuzi haraka. Mungu akusaidie sana. Amen.